Naam, suala jingine linasema mtoto wangu wa kike kapata ukubwa mwezi huu wa Ramadhani na ameshakula siku 6. Je, inatakiwa azilipe hizi siku alizokula? Jawabu ni kwamba katika suala hili pana khilafu baina ya wenye ilmu, na khilafu yenyewe inatokana na kwamba je, hii Ramadhani mwezi mzima ni fardhi moja au kila siku ya Ramadhani ni fardhi peke yake? Wale wanaosema kwamba mwezi mzima wa Ramadhani ni fardhi moja ndio ambao wanasema mtoto ambaye atabaleghe yani katikati ya Ramadhani, hakuwahi Ramadhani tokea mwanzo, basi anapaswa hata zile siku za nyuma ambazo alikuwa bado sio baleghe azilipe pia, kwa vile Ramadhani nzima mwezi wote ni fardhi moja. Na kuna kauli kwamba kila siku mojawapo kati ya siku za Ramadhani ni fardhi peke yake, na kwa kauli hii wanasema mtoto ambaye atabaleghe katikati ya Ramadhani ataanza kufunga siku ile ambayo kabaleghe, na hatowajibika kuzilipa zile siku za nyuma, kwa vile alikuwa wakati ule hakuwa yani mwenye kukalifishwa na sheria, na kwa vile kila siku ni fardhi peke yake, kwa hivyo anafunga zile ambazo kaziwahi tu. Lakini vile vile hata kwa kauli hii pana khilafu kuhusiana na ile siku ambayo amebaleghe, siku ambayo amefikia ukubwa, ikiwa itakuwa baada ya kuchomoza alfajiri na kabla ya kuchwa jua, nini anapaswa afanye? Kwa hivyo wamesema kwamba siku hiyo anapaswa ajizuie kula japokuwa ni mchana, na halafu atailipa siku hiyo. Wengine wamesema atajizuia kula lakini hatoilipa siku hiyo. Lakini wenye elimu wanasema kauli iliyokuwa ya usalama zaidi ni kwamba ajizuie siku ile ambayo amebalighi mchana wake, na akimaliza Ramadhani ailipe siku hiyo. Wallahu a'lam.